Lakini leo hapa tuko kwa ajili pia ya Mji Mkongwe kama eneo muhimu sana katika utalii wa Zanzibar. Lazima tukubali, ndugu waandishi wa habari, kama tunavyojua Mji Mkongwe wetu ni urithi wa dunia, na kwamba jukumu la serikali ni kuhakikisha urithi huu unabaki na kuendelea kufaidisha wananchi wa visiwa vya Zanzibar, wakazi wa Mji Mkongwe, lakini na vizazi vijavyo vitakapokuja waukute mji huu wa urithi ukiwa ni Mji Mkongwe, lakini mkongwe wenye ubora na unaovutia katika macho yao.
Amesema hayo Mheshimiwa Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale, Mheshimiwa Leila Mohamed Mussa akizungumza na waandishi wa habari huko ofisini kwake Kikwajuni mjini Zanzibar. Aidha, Mheshimiwa Leila ametoa ahadi ya kupunguza gharama za kulipa kodi kwa wawekezaji ambao watayakarabati majengo hayo.
Kiasi cha kodi kitatozwa kwa atakayekodishwa kulingana na kiasi cha gharama zitakazotumika katika ujenzi wa jengo au eneo la uwekezaji. Kwa wale ambao watakodi, kiasi ya kodi atapangiwa kutokana na gharama ambazo katumia katika kulikarabati lile eneo au lile jengo. Hapa tukiwa na maana ya kuwa ikiwa umetumia gharama kubwa katika kuliboresha lile jengo, katika kulitengeneza, bila shaka kodi yako itakuwa ni ndogo ukilinganisha na yule ambaye kapewa jengo liko kwenye hali nzuri, kwa ukatumia gharama ndogo kuliboresha lile jengo.
Akijibu baadhi ya maswali aliyokuwa akiulizwa na waandishi hao, amesema wakati wa ujenzi mwananchi yoyote atakayebahatika kupata katika maombi yake akubali kusimamiwa na wataalamu wa mamlaka ya Mji Mkongwe, kwa sababu ujenzi wa maeneo hayo ni tofauti na maeneo mengine.
Lakini tumesema wakati wa ujenzi, yule ambaye atakuwa kabahatika kapata kwenye maombi yake, basi akubali kusimamiwa na watu wa mamlaka ya Mji Mkongwe, wataalamu, kwa sababu ujenzi wa maeneo yale ni tofauti na maeneo mengine popote. Kwa lazima wataalamu wetu, kama ambavyo sheria imetupa nguvu ya kusimamia ujenzi na shughuli zote za ndani ya Mji Mkongwe. Kwa hiyo hata ule ujenzi wako ambao unafanya, pamoja na kuwa ni mwekezaji, lazima tukusimamie kufuata masharti. Masharti yenyewe ni yale ya viwango vya Mji Mkongwe. Kama jengo hili hutakikani pengine kutumia mavyuma, hutakikani kutumia matrela, hutakikani yale majengo yake, unatakikana kutumia udongo, unatakikana kutumia chokaa, unatakikana. Haya ndio masharti ambayo tumeelekeza katika ujenzi huu.
Naye mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya uhifadhi na uendelezaji wa Mji Mkongwe mjini Zanzibar, Madina Haji Hamisi, amesema.
Lengo kuu la serikali ni kuuimarisha Mji Mkongwe ubakie na hadhi yake ya awali na uzidi kung'ara. Lakini faida ya pili, tutapata kipato, na hicho kipato hakitosalia kwa serikali, kitafikia na hata kwa mwananchi mmoja mmoja. Na ndio pale tukasema katika majengo yanayomilikiwa na watu binafsi, serikali tuko tayari kuyasimamia, kwa sababu kuna tatizo moja ambao watu binafsi wanasema wanapata shida, wanataka kuyatoa nyumba yao kuyawekeza, lakini madalali wanakuwa wanawapandishia cha juu kikubwa, na wao inakuwa ile nyumba kwa kiasi kikubwa haitoki. Sasa tukasema kwa kuweza kuliondoa tatizo hilo, serikali kwa kupitia mamlaka hifadhi na uendelezaji Mji Mkongwe tuko tayari kushirikiana na hao watu binafsi pamoja na hao wawekezaji. Mwekezaji akichagua katika lile jumba analotaka, tutaenda kumuuliza mwenyewe kama yuko tayari kulitoa, na sisi tutampa taratibu gani azifate kutokana na miongozo ya master plan ya Mji Mkongwe.
Nikiripoti Zuhra Hatib Hamisi, Nyanga Online TV.